Wakati gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Kurumba Lebabas. Ni 2024 tena, mwaka mwingine tunaendelea na kipindi chetu cha The Unique Story, kipindi pekee ambacho kinawapa nafasi watu kuelezea maisha yao, na kupitia maisha yao tunapata simulizi ambazo zinaweza kuwafanya watu wengine waamue kuona kumbe inawezekana. Labda kuna changamoto aliipitia hadi leo hii Global TV imemuona na kumleta kwako. Ni mtu ambaye amezishinda zile changamoto, ameyapata mafanikio ambayo tunatamani kila mmoja ayapate au yawe somo. Historia yake ya maisha iwe ndio historia yako wewe kwenda mbele zaidi. Mwaka 2024 tukiwa katika mkoa wa Manyara tumekutana na Mtanzania ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye masuala ya uchumi wa nchi hii kwa sababu analipa kodi. Ni mmiliki wa kiwanda cha makampuni ya Multi Super Brand Limited, wazalishaji wa vinywaji aina Spirit, kuna Set, kuna Strong na Tanzanite, na vyote atakuja kuvieleza yeye kwa sababu ndio msingi wa swali letu tunajikita hapo kwenye masuala ya uchumi na biashara anazozifanya. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Mtanzania wa kawaida kumkuta anamiliki kiwanda, yani wazo au mtu kusema ana kiwanda. Kuwa na wazo ilikuwa ni ngumu, lakini pia kumiliki kiwanda ilikuwa ni ngumu. Kuna wakati tulikuwa tunataniana tunasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo hatuwezi kutengeneza hata pini, lakini leo hii tuna kiwanda hichi ambacho ni cha mzawa, kipo Babati hapa mkoani Manyara, kina uwezo wa kutengeneza vinywaji ambavyo ni vya muhimu zaidi kuliko pini, kwa sababu vyenyewe vinaingia kwenye mwili wa binadamu, kwa maana ya kwamba tuna uhakika kama kinazalishwa na Mtanzania basi kina usalama, lakini kinapatikana kwa bei rahisi, labda tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunapata vinywaji kutoka nje ya nchi. Huyu ni David Mulokozi. Watu wengi walimfahamu sana wiki kama mbili zilizopita baada ya kwenye mitandao ya kijamii, yani kilichomtambulisha zaidi pamoja na kufanya biashara zake kwa muda mrefu, lakini ni nyumba yake ambayo ilionekana kwenye baadhi ya kurasa za watu maarufu maarufu. David Mulokozi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Tuko Babati, tuko nyumbani.
Ndio.
Tumalizane na hilo swala la nyumba kwa sababu wengi ndio walianza kuliona hapo, alafu turudi kwenye kile ambacho kimetuleta kinachohusiana na maisha yako binafsi.
Ndio.
Uko Babati na kina Mulokozi inaonekanaga kama sio watu wa pande hizi, huko tutafika. Ilikuwaje hii nyumba ikatangulia kwa Watanzania wengi kukufahamu kuliko wewe mwenyewe?
Kwanza hata sisi wenyewe pia kwetu imekuwa ni surprise kwamba nyumba imekuwa maarufu, imefahamika na hata mimi nimepata marafiki wengi pia baada ya nyumba hiyo kwenda kwenye mitandao, hata wale ambao nilisoma nao tulikuwa tumepotezana tangu labda shule ya msingi, wengi wamenitafuta, bwana, mimi unanikumbuka, tulisoma wote sehemu fulani na nini. Kwa hiyo pia imeleta marafiki wengi kwa kipindi hiki. Na hata nilikuwa sio na mimi sio mtu wa mitandao sana, mimi nasoma tu, lakini nimejikuta napata marafiki maelfu ndani ya siku mbili tatu tu baada ya hiyo nyumba kwenda hewani. Na wengine wamenipigia simu kwa kunipongeza, wengine wamenitumia jumbe mbalimbali kwamba sio vizuri kupeleka maisha yako binafsi kwenye mitandao. Lakini lengo letu sisi kubwa, hii nyumba tulijenga, tulianza kuijenga mwaka jana mwanzoni, na ni nyumba ya familia yangu kukaa. Kwa hiyo wakati tunajenga na tukua, unajua unapojenga nyumba, nyumba sio kitu cha kujenga kwamba kuna mashindano au kuna nini. Nyumba kila mtu anakuwa na plani yake. Wakati unamtafuta mtu wa kuchora, wakati unanunua kiwanja, vile vitu vyote unapanga wewe mwenyewe kwamba unataka iwe nyumba ya namna gani. Kwa hiyo na watu wengi, kila mtu ana dream yake kwamba mimi nataka nijenge nyumba hii, mimi nataka nijenge nyumba hii, mimi nataka nijenge nyumba hii. Kwa hiyo wakati tunaanza kujenga hii nyumba tulikuwa na wazo tu kwamba tujenge makazi ya kwangu na familia yangu kama makazi ya mkurugenzi wa Multi Super Brands Limited. Then baada ya tukaanza ujenzi kama mwaka mmoja tukaenda vizuri. Mwaka mmoja tukaenda vizuri na tukamaliza nyumba. Kwa hiyo wakati tunafanya uzinduzi tulimuita kiongozi wetu wa kiimani. Walikuja viongozi wa dini ya Kikristo, viongozi mbalimbali, maaskofu, wachungaji, mapadri, walikuja kila mtu kwa muda wake kuja kuomba. Lakini ile ibada ya rasmi ambayo ilirekodiwa ilikuwa ni ya padri. Sasa sisi tuna wafanyakazi wengi, tukisema tuwalete wafanyakazi wote wa kampuni hapa hawawezi kutosha. Wafanyakazi wetu ni wengi. Kwa hiyo tulichukua management na baadhi ya wale wanajumuiya wenzetu wa karibu wa hapa na wale marafiki wa karibu sana. Kwa hiyo wakaja, basi tukapata tafrija ya jioni, tukapata chakula kwa pamoja. Then baada ya hapo watu wakatawanyika. Sasa zile video zilichukuliwa kwa ajili ya kushare kwenye magrupu ya kampuni kwa wale wafanyakazi ambao walikuwa hawakuweza kufika hapo, maana tusingeweza kufika wote. Then baada ya hapo ndo ikaenda kwenye mitandao ya kijamii na tumeshangaa sasa Imekwenda nchi nzima. Na hata tulivyochukua ile video, sio hata limefika kwenye sehemu zote za nyumba yetu vile ilivyo, ni sehemu tu zile muhimu tu ambazo padri alipita kule kubariki na nini, basi wakapiga video. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi zilibaki.
Na wakati inaenda kwenye mitandao pia haikuwa plan yako, ni kwamba
Nashukuru kabisa, haikuwa plan yangu
sababu niliangalia mimi kwenye mtandao, kwenye Instagram yako ya David Mulokozi, hakuna kabisa hiyo nyumba.
hiyo nyumba. Mimi mwenyewe sijaipost kwangu, hata mpaka leo hivi ninavyozungumza sijaposti. Na sisi tulijitahidi wakati tunajenga hii nyumba tuliweka ukuta, tulijenga huu ukuta, ile eneo linakaribia kama eka 3 hivi na kidogo. Kwa hiyo tuliweka ukuta eneo lote eka 3 miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo tulijenga ukuta kwanza. Baada ya kujenga ukuta tukatengeneza magodown ambao vifaa vya ujenzi vitakuwa vinakaa hapo kwa ajili ya usalama. Baada ya kumaliza magodown ndo tukaanza kujenga nyumba. Kwa hiyo tulijenga hii nyumba almost kwa mwaka mmoja kumaliza hii nyumba. Kwa hiyo tulihakikisha kwa huo muda wote wa nyumba ikijengwa, ilijengwa kimya kimya, ikiwa ndani, kucontrol vifaa vya ujenzi visiibiwe, kusitokee changamoto yoyote. Kwa hiyo nyumba yetu imeenda mpaka mwisho. Kwa hiyo na hata zile ilipofika hatua za mwisho, hata sisi wenyewe tulifika limit kuja, limit tusije, ili angalau ukija ufurahie kitu chako.
Kwa hiyo ulifanyiwa surprise bwana, njoo.
Kuna baadhi ya sehemu ilikuwa surprise.
Ni kampuni ndio ilijenga au
Ndio, ni kampuni ilijenga.
Okay.
Kampuni ilijenga, lakini unajua designer mkubwa labda wa nyumba ni mwenye nyumba mwenyewe. Wewe ndo unataka nyumba yako iweje, kwamba nyumba yangu iwe na nini, iwe na facility gani. So architect atakwenda kudesign kulingana na nyumba yako vile unavyotaka.
Hii ramani ni ya nchi gani au ilitokana na kitu gani? Kwa sababu ni ramani ambayo mimi nikiangalia kwa nchi ambazo nimejaribu kutembelea tembelea, kama sio Amerika, UK kidogo ndio unakuta Uingereza wana nyumba za ramani ya namna hii. Wewe ili wazo au hii ramani uliipata huko ama ulidesign mwenyewe?
Okay, so hii ramani tuseme hii ramani sio ya nchi yoyote, hii ramani ya Tanzania kabisa, yani 100% ya hii ramani ilivyojengwa ni ya Tanzania, lakini kwa idea ya sehemu tofauti tofauti. Baada ya mimi kupata idea ya kujenga hii nyumba, nilitembelea mara ya kwanza, nakumbuka ilikuwa mwaka juzi wakati Mheshimiwa Rais amekwenda Oman. Kwa hiyo nilipokwenda Oman na kwenye delegation ya wafanyabiashara wengi na watu wa TCAA, nilipata hiyo fursa ya kwenda Oman. Kwa hiyo hoteli ambayo nililala kule Oman, nililala Presidential Suite. Sasa sio ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala Presidential Suite. Huwa sehemu zingine nakwenda napata nafasi ya kulala Presidential. Lakini ile Presidential nilolala kule ilinifungua akili kuona kwamba okay, kumbe unaweza ukafanya kitu fulani na ukaweza kuishi hivyo. Kwa hiyo plani ya kwanza ya kujenga hii nyumba ilikuwa niweze kupata presidential suite ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo ndio ilikuwa plani ya kwanza. Kwa hiyo nyumba ukiangalia watu wanaweza kuona kama nyumba ni kubwa, ni kama hoteli. Hiyo nyumba sio kubwa sana. Lakini facility ambazo ziko ndani ya nyumba ndio inafanya hiyo nyumba inakuwa ni nyumba fulani ambayo watu hawajazoea. Watu wameshazoea wanajenga nyumba magorofa na nini. Mimi pale sikutaka kujenga gorofa kwa sababu tayari nyumba iko mlimani, iko juu. Na mimi shida yangu ilikuwa nipate view ya mjini, alafu nipate nyumba ambayo ni panoramic, yani nyumba ambayo ina view ya mlima, ziwa na mji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nyumba yetu ilijengwa ya vioo vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kuweka ukuta. Kwa hiyo ukuta ulikuwa ni zile partition kwa ajili ya columns za kushika nyumba. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ikifunguka pazia, vyumba vyote wanaona hiyo view ambayo nilikwambia, wanapata view ya mji, wanapata view ya ziwa, wanapata view ya mlima.
Okay.
Lakini wakati wa kuchora ramani, sasa wakati wa kudevelop nyumba nilikaa na architect anaitwa Dionis Peter. Architect Dionis Peter amekuwa akituchorea ramani tofauti tofauti za sehemu zetu ambazo tunajenga. Tuna project nyingi ambazo tunajenga za kampuni. Lakini kwa hii nilimwambia nataka nyumba ya namna gani. Tukakaa chini, akajaribu kufanya sketching na drawing, mawazo mengi na nini, lakini bado nilikuwa nataka ile finishing au zile touch ambazo mimi nazitaka kulingana na mazingira ambayo mimi huwa natembea kwenda. Kwa hiyo ilibidi sasa nimchukue yule architect nianze kusafiri naye. Kwa hiyo akaanza kupanda ndege, tunakwenda nchi hii, tunaenda 5 star hotel, tunakwenda huku, tunakwenda kuangalia villas za watu zinafananaje. Kwa hiyo tulitembea nchi nyingi, tumekwenda Uturuki, tumekwenda Dubai, tumekwenda China, tumekwenda South Africa. Kwa hiyo tulikuwa atazame alafu aje ndani.
Tazame tu. Akuletee kile yeah.
Ni kwa sababu sio kitu unaweza umeamka asubuhi kwamba tayari nyumba ni kama gari.
Unajenga.
Hata kama una hela lazima iende polepole polepole polepole. So hii nyumba imejengwa na mawe tu kuanzia msingi wake mpaka mwisho, hakuna tofali la simenti wala block yote imesimama, ni mawe tu.
Hizi pavement zote unaona hapa zote ni volcanic rocks na cladding stones ambazo zinatoka kule boda ya Kenya na Tanzania kule Holili. Kwa hiyo mawe yote yalisomba kutoka kule. Kwa hiyo hapa hakuna tofali la kawaida limejenga. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nyumba imara, ni nyumba ya tofauti. Sasa ile uniqueness ya hiyo nyumba imetokana pia na vitu vya namna hiyo. Lakini nyumba hii ni upande mmoja ni presidential. Lakini tumeweka labda yani presidential suite ni chumba ambacho kinatumiwa na hadhi ya rais au viongozi wakubwa au ndio wanaweza kutumia, au unaweza kuvipata labda kwenye mahoteli makubwa au Ikulu kwenyewe, labda ndo wanajenga kwa facility hizo, kwamba unaweza kukaa ukawa na ofisi ndani, ukawa na sehemu ya walinzi, walinzi wakawa accommodated, wakapata mahali pa kulala, mahali pao pa kula, pakawa na ulinzi kuzunguka kote area yote, kwamba unaweza kuja na watu 100 na wote wakakaa ndani ya compound moja pasipo kuingiliana, wakala, wakapata choo, wakapata bafu, wakapata nini.
Kiswahili chake, unajua kuna mtu aelewe, ukimwambia presidential anahisi tu ni kifahari na hadhi ya rais, maafisa wakubwa wa nchi.
Ndio nyumba hii ilivyo, tuliconsider hivyo, japo ilijengwa kwa level ya familia yangu ndio.
Ndio ilivyo ndani ya familia yako
Na ina facility nyingine, kuna swimming pools ambazo ni kama Olympic standard, labda itakuwa imepungua tu size kidogo. Ina gym, ina servant quarter nzuri ambayo pia ni presidential. Mtu yani ni mazingira fulani ambayo huwezi kuyapata kwa hoteli za kawaida za hapa nchini, kwa facility yote kuwa hivyo. Kwa hiyo chumba labda hicho chumba kimoja tu kama presidential, labda ni nyumba ya vyumba 4 au 5 mtaani, mtu anaweza kujenga, ambao ni chumba kimoja kinafanana hivyo, ambao huko ndani kuna facility zote.
zote.
Yes.
Okay. Na watu wengi pia walipata mashaka kwenye maji, ikiwa swali la pili kutoka mwisho. Namna ambapo swimming pools zimejengwa, mtu anapita katikati, usalama kwa watoto wadogo na watu ambao labda sio wenyeji wa hayo maeneo, umewekaje ili isilete madhara?
Okay, njia yetu kwanza, hii njia yani watu wengi walipoona ile video ilionyesha njia moja tu ya kuingia ndani. Hiyo njia wanasema kama ndo main entrance ya kuingia ndani, lakini tuliconsider kwamba kuna siku utaumwa, utazeeka, au atakuja mama yako mzee au rafiki ambaye hataweza kutumia hizo ngazi. Bado kuna hii ina njia zingine za kuzunguka mpaka mlangoni kabisa. Unashuka kwenye gari unaingia ndani, ambazo zinazungukia nyuma. Lakini pia kuna sababu kuna ngazi ambazo ni chache fupi pia za kwenda kwa kufika nyumbani kwa urahisi. Lakini njia hii ambayo inapita juu ya swimming pool yalikuwa ni mawazo. Unajua mimi ni mtu nakuwa very busy na nakuwa yani nasongwa sana na kazi za kila siku, nakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo nilitamani nikifika nyumbani niwe na mazingira tu ya nyumbani kwangu ya kutembea. Hata leo umeshuka kwenye gari unatembea kwenda ndani, basi unaweza kutembea ukitafakari na huku ukirelax. Kwa hiyo hizo ngazi zimewekwa, zina idadi na zimewekwa maji, zimewekwa fish ponds za samaki. Kuna mahali utapita samaki utapita chini yako, utaenjoy samaki, utaenjoy zile waterfalls, alafu utapita juu ya swimming pool. Lakini pembeni wote wameprotect na vioo. Kwa hiyo mtoto mdogo hawezi kupita au mtu akapenya, otherwise labda amekusudia kuruka kuingia yeye mwenyewe kwenye maji. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo, kama labda tuseme mtoto wa chini labda ya miaka 13 hawezi kuruka hata hicho kioo kupita kuweza kuingia. Kwa hiyo pako protected kabisa.
Okay. Kuna mtu anataka nikuulize kwamba una familia na mtoto, ni vipi ambao obvious wewe. Sasa mwisho kabisa tumeona kuanzia mwezi Januari hapa watu wengi walikuwa wakionyesha nyumba zao. Lakini watu wengine wanachukulia positive, wengine wanachukulia negative. Wengine wanaonyesha kama muujiza, ni hey, wow, yani inaonekana kama ni kitu ambacho watu wanavyokitafsiri kina pande mbili na kwamba watu wana haja au wanastahili kushangaa kwamba nyumba kubwa, yaani nyumba inapaswa kuwa sehemu ya mjadala wa watu kujadiliana kwamba nyumba fulani iko hivi au fulani kama nyumba yake na kitu kama
Nadhani kwa mimi kwangu kwanza naona hilo ni jambo la furaha kwanza, ukitoa mimi. Kwa mfano ukiangalia nyumba ya imetrend sana kwenye mtandao, nyumba labda ya Mwijaku, nyumba ya Peter Msechu, hayo ni maendeleo. Hayo ni maendeleo makubwa sana kwenye nchi na ni transformation kubwa nchi inapitia, kwa sababu zamani pia walikuwepo watu kama hao, lakini hawaliishia kufanya starehe. Kuna watu walikuwa huko tunawasikia kwenye mashindano mbalimbali wakapewa dola 500,000, mwingine wakapewa dola 300,000, lakini ukasikia yuko hoteli fulani ana spend na watu hela zikaisha, hajajenga hata kinyumba. So watu wanapoanza kushindania kwamba nyumba fulani nzuri, nyumba fulani, hayo ni maendeleo, na hayo ndio maendeleo ambayo nchi inayotaka. Watu watafute pesa na baada ya kutafuta pesa wafanye investment ambazo zitafaa vizazi na vizazi vinavyokuja. Sio msanii amepata pesa, amevuma sana miaka hii 10, alafu ndani ya muda mfupi hana chochote, unamkuta barabarani anakuwa ni mtu wa kawaida. Sasa kwa mimi kama mfanyabiashara, watu wengi sana hawawezi kufanya vitu hivi.
Tanzania ni mzalendo. Biashara yangu nafanyia hapa Manyara. Maisha yangu tuseme karibia yote sasa hivi yatakuwa hapa Babati. Kwa hiyo kwa nini nisafiri niende Dubai kuishi maisha artificial ambayo sio ya kwetu? Kwa nini nisifanye yale maisha yangu ambayo mimi nataka yawe hapa? Na pia kwa sababu uchumi wa nchi yetu umekuwa ukishikwa na watu wa nje wengi, hawakuwa na uzalendo wa kuweza kuhakikisha wanajenga nchi yetu na kuipanga. So ni wito kwa Watanzania, watu wafikirie sasa kwamba lazima tuijenge Tanzania yetu, watu waache uoga. Unafanya kazi, una kipato chako halali, invest kwenye nchi yako. Penda sehemu yako unapokaa, penda familia yako, kaa vizuri na watoto wako waishi vizuri, ili ukitoka hapa siku moja unasafiri kwenda Dubai, watoto wako wa complain kwamba hoteli ni chafu, sio nzuri, au hoteli haiko sawa, watoto waweze kufanyaje kulalamika. Lakini sio wamezoea yale maisha.
Waamini kwa sababu wamezoea
Lakini matajiri wengi ndio ushasikia wanasema wanakuwa kama vile wana pesa za ushirikina. Sio ushirikina, ni tuseme ni exposure tu, watu hawana.
exposure wamekosa.
Mtakuta mtu anakaa ana bilioni 10 benki, lakini anakaa kwenye nyumba unafikiri store, ambayo hicho kitu kiukweli Watanzania wengi wafanya biashara bado hawana mwamko wa kujenga nyumba nzuri na nyumba za kisasa.
Na wewe sio nyumba yako ya kwanza.
Na mimi kwanza hata hii this is not my dream house. Wala hata hii sio new dream house yangu. Wala sitakaa hapa hata miaka 3. Nitajenga nyingine tena. Kwa kama kuna mama alisema kwamba kuna masikio ya watu yatawasha, mimi nitaendelea tu kwa surprise watu as long as Mungu anipe uhai. Yaani hapa sio kama nimefika mwisho. Yaani hapa sio mwisho wa ndoto zangu.
Okay.
Bado nina maisha marefu sana ya kufanya biashara mbeleni, Mungu akinipa uhai. Kwa hiyo bado nitaendelea kufanya na bado nasafiri na bado najifunza siku hadi siku. Kwa hiyo bado nitaendelea kufanya mabadiliko. Na hata hapa wakati tunajenga haikuwa dream house, hata watu wanafahamu. Hapa ilikuwa ni mahali pa nitakaa kwa muda alafu nitahamia sasa huko kwenye dream house yangu. Dream house yangu inategemea iwe kubwa, eneo labda linaweka zaidi ya eka 15, pakubwa labda kwenye maji, na ni huku huku tu, usiende mbali, ni hapa hapa tu Manyara, hapa hapa Babati nitakaa. Lakini natamani nikae hivyo, nikae na wanyama ukiwa upita, sio tupite tu labda uende mahali ukute swala wamezunguka kama hapa, ukute nini hivyo. Hayo ndio maisha ambayo mimi natamani.
Asante sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza, japo tutaenda ndani kuona namna ambavyo nyumba hiyo ipo.
Usikose sehemu ya pili ya The Unique Story ambayo tutaingia ndani ya nyumba na kuona furniture zilizomo ndani ikiwezekana na gharama zake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.